Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi dhawi sharafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya leo tunaitoa kwa Aba Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man akhadha min ma'ul matar wa qara'a alayhi suratul Fatiha 17 marra wa suratul Nas 17 marra wa suratul Falaq 17 marra wa ayatul Kursiyu 17 marra thumma sharibahu ala riqi fa inna Allaha yushfa almarad kulla alladhi fi jasadahu. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Mtume anasema man akhadha min ma almatar, mtu yoyote atakayechukua maji ya mvua, wa qaraa alayhi suratul Fatiha 17 marra, kisha maji yale ya mvua ukayasomea suratul Fatiha mara 17, wa suratul Nasi mara 17, wa suratul Falaqi mara 17, na ayatul Kursiyu mara 17. Kisha maji yale ya mvua ukanywa asubuhi mapema kabla ya kula chochote kile, fa inna Allah yushfa, hakika Mwenyezi Mungu atakuponesha maradhi yako yote katika mwili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mafundisho kama haya. Chukua maji ya mvua yasomee sura hizo, kisha kunywa mapema asubuhi kabla ya kula chochote au kunywa chochote. Mwenyezi Mungu atakuponesha maradhi yako yote yaliyokuwa katika mwili wako. Inshallah tuombe Allah tufanyie wepesi, tupone maradhi yetu. Wale watu ambao hawajapona maradhi yao, basi wapone maradhi yao kupitia sura hizi. Usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho ili uendelee kupata faida kubwa kama hizi. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja hapo mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, baada ya kupata darasa zuri mashallah kupitia sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na hadithi yake sahihi uliotusomesha katika darasa hili, alhamdulillah. Sasa mimi na swali hapa hapa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametuambia tukichukua maji ya mvua tukisomea Suratul Fatiha 7, 17 na Nasi 17, Falaki 17, Ayatul Kursiyu 17, tutapona maradhi yetu yote yalikuwa ndani ya mwili kwa uwezo wa Allah. Sasa tunataka ufafanuzi hapa. Haya maji yapo aina nyingi ya mvua. Kuna maji ambayo yanokuja kwenye michirizi yetu au maji yoyote ya mvua. Maana kuna wengine wanasema maji yanakuwa maji ya mvua lakini ya kutega, lakini maji mengine ya mvua. Nataka unifafanue maji ya mvua haya ni maji gani? Ya billahi taufiki.
Kama tunavyoona kwamba muulizaji anauliza kwamba haya maji ya mvua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba tuyasomee sura hizo. Sasa je, ni maji ya mvua ya aina gani? Haya maji ambayo yapo katika michirizi ambayo yanadondoka katika mabati ya majumba yetu, au maji ya mvua ya aina gani? Katika sunna, katika Sahihu al-Bukhari na sharhi yake Fathul Bari, Mtume Muhammad akaeleza akasema, maji yaliyokuwa na baraka ni yale maji ambayo yametoka moja kwa moja kutoka juu bila kupita katika michirizi wala bati. Mfano, unaweza kuchukua beseni lako ukaweka uani katikati pale, alafu yale maji yakawa yanadondoka kutoka mbinguni kwenye mawingu moja kwa moja mpaka kwenye beseni. Sio maji ambayo yametoka katika michirizi au katika mabati. Yale ndio maji yaliyokuwa na baraka, na Mtume Muhammad ndio maji aliyokusudia yale. Inshallah, muulizaji nafikiri kapata faida na wanaotazama pia wamepata faida. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kheri. Kuna swali jingine?
Inatosha.
Waumini tutakuta Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Shehe, mimi ni katika kuuliza pale ambapo kwamba uliposema unakunywa asubuhi kabla ya kunywa chai. Je, unatakiwa umepiga mswaki au kabla ya kupiga mswaki utumie hayo maji?
Stopisha. Muulizaji wa pili anauliza kwamba je, haya maji unatakiwa unywe asubuhi kabla ya kunywa chai. Je, ni wakati ya asubuhi mapema sana uliza?
Yaani kwamba kabla ya kupiga mswaki.
Naam. Anauliza kwamba haya maji ninywe asubuhi baada ya kuamka kabla sijapiga mswaki, sijasugua meno au kabla ya kunywa chai? Naam, jibu ni kwamba kabla ya kutia chochote mdomoni, yani katika chakula. Unaweza kana ukapiga mswaki mwenyewe, ukaswali alfajiri, ukakoga vizuri, lakini chai hujanywa wala maji hujanywa. Sawa, kabla ya kuingiza chochote katika mdomo kikaenda katika tumbo lako. Hiyo ndio maana yake Mtume Muhammad alivyotueleza. Nafikiri tumeelewa vizuri na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Na hii utakuwa unakunywa asubuhi kila siku kikombe kimoja au glass moja ile asubuhi mara moja tu kila siku, usije mchana wala jioni wala usiku. Ni asubuhi tu kila siku kuna glasi yako moja, maji yaliyosomewa sura hizo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengine pia watasema, shekhe, hadithi umetoa wapi hiyo? Sasa ndako shahidi, katafute kitabu Al-Musabbiati Tuhfatul Abrar, katafute Al-Adhkar An-Nawawi, kitabu cha Al-Imam Nawawi, utakuta mijambo mekomo. Utakuta pia kuna vitabu vingine vikubwa kabisa ambavyo Al-Imam Nawawi, Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah pia wametia hadithi, zipo nyingi sana ambazo zinazungumzia habari, lakini hadithi ipo kwenye kitabu cha Kitabu Al-Musabbiati Tuhfatul Abrar. Ukifungua humo utakuta dalili kama hizo inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.